Kwa mkurugenzi mwenyewe na timu yake ya management ya halmashauri ya Busokelo. Mjitathmini.
Mkurugenzi wa Busokelo anafanya kazi nzuri sana, lakini amejifungia, tunashindwa kumfikia. Tukienda pale tuwe na shida zetu kwa mkurugenzi wa Busokelo, wanatuzuia. Walinzi wa hapa wanasema una shida gani? Sasa shida yangu mimi ndio nimwambie mlinzi. Tofauti kipindi kile alikuwa kwenye jengo lile la mbunge, tulikuwa tunamfikia kwa urahisi. Sasa tangia ameingia kwenye gorofa humo ni shida. Ni shida. Mkurugenzi, kaimu mkurugenzi ambao upo sasa hizi, atanue upana, watu wasikilize, awasikilize kero zao huko nje. Huko nje tuna kero nyingi.
Tuache kuzuia watu kwenda kuona viongozi. Mimi pale kwangu nawaambia hata kabisa, mtu apite aje tuonane. Sasa na huku mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wale walinzi wake, marufuku kuzuia kuto kumuona mkurugenzi. Afungue milango iwe wazi, watu waje pale wamuone mkurugenzi, waeleze changamoto zao. Sio mkurugenzi unajifungia ndani. Zamani ulikuwa kwenye kijengo kile kingine pale alikuwa anaonekana. Sasa hivi ile jengo kubwa ndo haonekani. Jamani, ya kale ni dhahabu, lakini wenye mamlaka na wenye mali ni wananchi wenyewe. Hata lile jengo ni la kwao wao, wamejenga kwa fedha zao wananchi. Kwa hiyo nitoe rai na maelekezo maalum kwamba mkurugenzi wa Busokelo pia atoke akasikilize kero za wananchi. Hilo la kwanza. La pili, asijifungie ofisini, ashirikiane na wazee, akina mama, vijana kuhakikisha kwamba anaijenga Busokelo mpya. Lakini jambo lingine, hakikisha anatoka na kwenda kutembelea miradi. Lazima akatembelee miradi na akajiridhishe miradi imetekelezwa, iko vizuri. Kwa kile tulichokikuta jana kule, na hii wilaya ina mkurugenzi, lazima ukajiridhishe kila mradi unaotekelezwa kwenye wilaya yako. Kama unatekelezwa kwa kiwango kizuri, basi unasema kweli nimetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa miradi ambayo mingine ambayo itekelezwa mibaya, maana yake na wewe mwenyewe pia wahovyo. Kwa hiyo mimi natoa onyo kali kwa mkurugenzi mwenyewe na timu yake ya management ya halmashauri ya Busokelo. Mjitathmini. Sitaki mradi wowote uwe mradi ambao unahujumiwa. Kwa hiyo nisisitize kwamba halmashauri hii mjitathmini na muhakikishe kwamba mnasimamia miradi kikamilifu na muhakikishe kwamba hakuna mradi unaohujumiwa. Ukihujumiwa mradi wowote tena nikiuona, hakika tutachukua hatua zingine ikiwemo sasa, manake ni safari itakuwa imeiva. Sisi tumeelewana? Safari itakuwa imefanya nini? Imeiva. Hatuwezi tukaendesha halmashauri kihuni.